Sikujua mapenzi ni bahari, nikaogelea bila kujua kina. Moyo wangu uko wazi, nilitoa yote bila kuuliza. Nilikuweka juu kuliko ndoto zangu, nikajisahau, nikaita mapenzi. Nilipoanza sikujua mwisho, nilicheka nikapenda bila tahadhari. Leo naishi na kumbukumbu, moyo umechoka, lakini bado unakutafuta.
Nafikiri tumetokea mbali sana, lakini pia nakushukuru kwa kunisindikiza. Sasa nafikiri itabidi uishie hapa, kwa maana kuna mtu nimeongea naye kwa simu ameniambia niharakishe kidogo nikakutane naye. Inawezekana kuna jambo likawa la heri mbele, likawa jema kwangu ama kwako. Kwa hivyo najua mwendo wako. Sasa naona kama utanichelewesha, ni heri urudi kwanza nyumbani, niache mimi niende huko, alafu baadaye nitakuja kukuona nyumbani.
Lakini naomba ukumbuke kitu kimoja, nakupenda na ninakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Nalielewa hilo, na ndio maana nimesema baadaye nitakuja, tutakuja kuzungumza vizuri. Sawa?
Basi sawa, nimekuelewa pia.
Ah, baadaye.
Nilitoa bila masharti kwa jina la ubinadamu. Sikujua wema wangu ungenigeuka kuwa jeraha la moyo.
Mjomba huyo, mjomba Tashi. Hivi mjomba?
Safi.
Kwema?
Nashukuru Mungu.
Karibu mjomba.
Asante sana.
Mjomba Tashi, naona unazidi kung'ara mjomba.
Hamna mjomba. Kawaida tu.
Mjomba, uchebe umeuachia mjomba. Eh?
Hamna mjomba.
Alafu leo umeamua kunivamia.
Hamna, maisha tu mjomba.
Eh? Naona leo asubuhi asubuhi umenidamkia mjomba.
Ya, kwa sababu nimepata maagizo kama ulikuja nyumbani.
Ndio.
Na nilivyorudi nikaambiwa umeondoka muda si mrefu. Nikaona si vyema nikae tu nyumbani.
Ndio.
Nikasema ni bora niende nije nikuangalie kama kuna shida yoyote, tuje tuna solve vipi mjomba.
Ah, hapana mjomba. Nimekaa muda mrefu nikasema mjomba wangu simuoni. Haji kutembea mjomba, shida nini?
Hamna mjomba, si unajua harakati hizi lazima utafute, maisha yaendelee na mabadiliko pia yaonekane, si kila siku tu hivi hivi tu.
Lazima ubanwe mjomba, maana nimekuta kitoto ng'aa hivi. Kitoto kibonge bonge, nikasema ah, mjomba. Mjomba una balaa eh.
Hamna mjomba.
Mjomba una balaa mjomba.
Kusema kweli mjomba, si mwanamke wangu, sina mahusiano naye hata kidogo.
Sio mwanamke wako mjomba, mtoto yupo ndani mjomba, nyumba ameitawala, hakuna beki tatu wa vile mjomba.
Ni stori ndefu kidogo mjomba. Kifupi, yule sio mwanamke wangu, ila nilimpata kwenye ajali na mimi ndiye niliyomsababishia ajali. Sasa baada ya kumpeleka hospitali na kutoka naye, nikaambiwa bwana, huyu kumbukumbu amepoteza, na pale hakuna mtu ambaye anayemjua yoyote yule, hana kumbukumbu yani. Sasa nikaona si vyema, ni bora nirudi naye nyumbani. Hata hivyo kasababisha ugomvi mkubwa sana baina ya mimi na mwanamke wangu. Nikikwambia mpaka sasa hivi mwanamke wangu kaondoka na hajarudi nyumbani, na simu zangu ashike.
Sasa nini unawaza mpaka sasa hivi?
Kusema kweli mjomba, sina mawazo aina yoyote yale. Laiti ningekuwa na mawazo basi ningefanya maamuzi muda wowote ule, na mpaka sasa sina ushirikiano wa mtu yoyote, labda mawazo kifikra, labda naweza nikapata wazo zuri ambalo la kufanya. Sina mjomba.
Na nikashindwa hata nikupigie simu nikuelekeze.
Pole sana mjomba. Mjomba, hilo tatizo tena tatizo kubwa sana mjomba. Yaani inabidi ulifanyia ufumbuzi kabla halijakuwa kubwa. Kwanza yule ni mtoto wa watu na hujui ametokea wapi, na kama hivyo ameshapoteza kumbukumbu. Alafu pia mkwe naye ameondoka. Huoni kwamba tayari ushajipotezea uaminifu kwanza kwa huyo mtu wako, pili na huyu itakajokuja kutokea lolote mjomba, manake dhima ni ya kwako. Naweza akaja akapatwa na umauti mule ndani, akapatwa na maradhi mengine makubwa kushinda hayo. Sawa, mimi nimekuelewa mjomba, ila ngoja kwanza, wakati unakuja uliona mwenyewe kuna vitu nilikuwa na virekebisha rekebisha kidogo, sije nikaunguza mjomba ikaja kuwa balaa. Nakuja mjomba, tutaongea vizuri, tutapanga nini tufanye, sawa? Nakuja mjomba.
Sasa mdogo wangu, nimekuita kwa sababu kuna kijambo kidogo tunataka tuzungumze. Mimi bwana nishachukua hela miezi 5, bado mwezi huu mmoja. Kawaida yangu nachukuaga 6 ile mkunjo. Kwa hiyo nishachukua miezi 5 huku, watu muda wowote wanaingia. Kwa hiyo nikasema hiki kisenti ambacho nimekipata, kuliko mdogo wangu kukaa nyumbani hapa kusugua benchi, ni bora nikulipia ada ya shule uende ukasome mdogo wangu, ili ukipata elimu unisaidie mimi kaka yako baadaye. Au unasemaje mdogo wangu?
Nashukuru sana kaka, maana ilikuwa ni ndoto yangu mimi kusoma. Kwa kuwa umelitambua hili, Mwenyezi Mungu akubariki na kuongoze katika utafutaji wako.
Safi kabisa mdogo wangu. Sasa hapo umeshaanza kuwa mtu mzima, na natumaini hata hii pesa yangu haitakwenda inalia. Yaani huko ambapo pesa yangu ipo itakuwa inafurahi kwa kuwa tayari mdogo wangu ameshaanza kujitambua. Natumaini vile vile vitu vya kijingajinga vyote utakuwa umeviacha hapa hapa ukitoka. Yaani wale wapuzi wapuzi wenzako ambao walikuwa nakutorosha usiku, unakwenda huko unarudi muda mibaya, watakuwa wameachana nao. Sasa mimi natamani siku moja huko shule huko napigiwa mimi simu kaka yako kwa bwana mdogo wako ameshika nafasi ya kwanza shuleni. Pesa yangu ambayo mimi nimeitoa itakuwa inafurahi. Na nikuahidi huu mwezi mmoja ambao mpangaji hajamalizia, akimaliza tu mdogo wangu nakutumia wewe ili uendelee kufanya vizuri huko shuleni.
Ondoa wasiwasi kakaangu, nitakwenda kuzingatia masomo. Nitarudi na matokeo mazuri kwa kuwa ni kitu ambacho nakipenda.
Sawa, kama umenielewa kwa hilo, ukapumzike mapema kwa sababu kesho asubuhi nakuamsha mapema na kukusindikiza. Huko unapokwenda uwe makini tu. Tumekubaliana hapa, sitaki tena ujinga, sawa? Kwa sasa hivi nenda kakunje nguo zako, ulale mapema, utulie. Asubuhi tunaamka na kupeleka stendi.
Asante sana kaka.
Poa poa ndugu yangu, nitakucheki. Bwana Adani. Mambo vipi kaka?
Eh bwana, kama kawaida.
Kama kawa niambie.
Baba.
Ndio wewe mzee?
Mzee ndo mimi.
Eh bwana.
Vipi mbona huku?
Mbona mimi ndo ninapoishi ndugu yangu. Vipi nawe mbona unatokea huku wapi hiyo?
Mimi naishi hapo tu nyuma hapo wanapaita Chanika Resort. Opposite tu ndo ninapokaa.
Acha utani bwana.
Amini nakwambia.
Sasa mbona kumbe uko karibu na mimi kabisa? Mimi niko hapa mtaa kimya kimya ndugu yangu.
Kimya kimya?
Eh.
Napita mimi kila siku hapo.
Acha utani bwana.
Amini nakwambia.
Say, long time ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu kwanza hebu kwanza tukumbushane ya nyuma. Vipi kuhusu safari yako?
Yaani unanikumbusha mbali sana kuhusu jambo lilifeli ndugu yangu yani. Eh bwana, airport yani kila kitu kilikuwa tayari, mambo ya visa, passport. Siku naondoka tu 9 usiku ya mwanangu. Wazee hapa wamekuja kunidaka airport yani. Oya vipi, mbona sielewi? Oya toa vithibitisho vyako. Bwana wewe huwezi kusafiri. Baba eh.
Safari ikakanselika siku hiyo ndugu yangu.
Unajua ndugu yangu, mimi naamini kuna baadhi ya watu wameumbwa hapa duniani kwa ajili ya kuwafelisha wengine. Kwa sababu unajua nilikuwa nimekaa na washikaji zangu tunajaribu kupiga story, tunasema hivi Lantozi ndo akipata nafasi ya kufika kweli Ulaya akafika nda au watoto wa kike itakuwaje? Na kule kuna watoto, kule kuna warembo.
Oya, sio mchezo yani. Adadi. Yani nilikuwa nishapanga plani zangu zote yani, nikiingia tu pale Uturuki yani. Mi kama Ronaldo miguu yote Mr. Lantos jina linaongea. Mi mwanangu nanyoosha ya ngai ngai mambo shata shata, yani ningevuruga yani Uturuki nzima ndugu yangu.
Unapiga kushoto, unapiga kulia, unapiga kushoto na kujua mzee.
Jina linaongea. Oya.
Baba.
Vipi nawe familia umeongeza ma?
Bwana, kwa upande wangu mimi kila kitu kipo sawa. Kila kitu kipo sawa.
Sasa sikiliza damu yangu, sababu time hii inaenda, alafu kuna sehemu mimi nawahi hapa, tubadilishane mawasiliano.
Safi. Taje namba.
Chukua hiyo. Ni 0774 80
774 80 60
mwisho 70 hapo namba Mr. Lantos Mtumbadi, una save mambo.
Kaka, yani nakucheki leo leo ikiwezekana tukutane, kwa sababu nakujua mzee wa viwanja, mzee wa kulabata.
Lantos!
Oya wewe.
Mtumbadi.
Lantozi mwenyewe.
Oya.
Nakuelewa mzee. Oya, sikiliza mwanangu, baadaye tunaonana, kama sio baadaye basi kesho viwanja.
Usijali mzee.
Oya, hizo.
Mr. Lantos Mtumbadi.
Nakujua mzee mwenyewe.
Adabi, sio mchezo mwanangu. Oya mwanangu mwenyewe.
Wewe. Baba mzee Lantozi. Hatari sana.
Shehe ndio umekuja? Asalamu alaykum. Sasa nenda baadaye tutaongea. Nina mgeni kidogo. Sawa, baadaye tutazungumza vizuri shehe wangu. Haya haya. Sasa mjomba, mambo tayari huko. Maana mwanzo nilikuwa nimesonga ugali nikana karangiza kidogo kakwio kwio kwio. Sasa hivi kila kitu fresh. Sasa tunyanyuke kwanza mjomba, tukale tupate nguvu, alafu tukija tuendelee na story.
Hapana mjomba, mimi huko nilipotoka nimeshiba kabisa, nipo ndindindi. Wewe kama unataka kula, wewe nenda kale, mimi nakusubiri hapa.
Sio kweli mjomba, yaani mimi nikale alafu wewe nikuache kibarazani. Mjomba wangu, mwanangu, nimekunyonyesha. Mjomba. Tumalizie masuala ya kula, nitakula hata baadaye mjomba.
Basi sawa mjomba, lakini mimi ni hayo tu yanayonisumbua, maana mpaka sasa sijapata jawabu la aina lolote lile, na sijui napataje ushauri, sijui nafanyaje yani.
Unajua mjomba, hili jambo limekaa pabaya sana, na nimekaa wakati nipo ndani nafikiria, lakini haiji. Kila nikiwaza mimi ninachoona mjomba, tafuta kila njia, tafuta kila namna, yule binti hakikisha unamrudisha katika mazingira yao. Sio, unanielewa mjomba? Ile ni kesi kubwa sana. Wewe ni mjomba wangu, alafu ukiharibikiwa wewe ni sawasawa na nimeharibikiwa mimi. Huu mji mimi ndo mzazi wako pekee, sio? Unanielewa mjomba? Mama yako ipo huko. Likitokea jambo lolote baya, lazima macho yote yatazame mimi. Sasa ukiharibikiwa mjomba, ni sawasawa na mimi nimeharibikiwa. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Mimi ninachokuomba kitu kimoja, hebu jaribu kufuatilia yale mazingira ambapo amepata hiyo ajali. Huenda ikawa ni karibu na mazingira hayo, ama huenda ikawa kuna baadhi ya watu wanamfahamu.
Shukrani sana mjomba kwa ushauri wako, na itakuwa vyema sana niendelee kuufuata ushauri wako. Hata mimi tayari nimeshachoka, maana naona mzigo unanielemea, afu sina amani yoyote pale nyumbani. Na kama nikiona sielewi kabisa, ni bora nimpeleke serikali za mitaa ama nimpeleke kituo cha polisi, nimwache hapo hapo, kwa sababu siwezi nikahimili matatizo ya mtu.
Adabu zako hazijakuisha tangu mdogo, hivyo hivyo, mnyenyekevu, unaongea vizuri mjomba. Nakutazama yaani tangu ulivyokuwa mdogo, sema huyu Utashi ndio yule yule, hivyo hivyo. Mungu akusimamie mjomba.
Nani kakupa idhini ya kugusa huu mlango hali ya kuwa mwenye nyumba sipo?
Kwani wewe mzee vipi? Mimi si nimekuja kwa mke wangu.
Kwa mke wako? Yuko wapi mke wako? Wewe ulikuwa unajua analipa shilingi ngapi hapa? Wewe mpenda vya bure hujui hata thamani ambayo alikuwa analipa humu ndani ya kodi. Eh? Huyo mnayemuita mke wako hayupo. Ameshaondoka muda mrefu. Hii nyumba ipo empty. Ila kama una kodi mimi naweza nikakupangishia.
Hebu kuwa serious basi na mada yako. Mbona bado mimi sijakuelewa unamaanisha nini hapo?
Kipi hujaelewa? Hayupo ina maana amehama, ameondoka. Amerudi kijijini kwao, ameenda kuchima visamvu maana maisha mjini yashakuwa magumu, ameshindwa kulipa kodi. Na wewe ndo mwanaume wake, unazurura zurura tu, una kazi ueleweki, mpenda vya bure, master way.
Ameondoka? Na mbona mimi hajanipigia simu wala kuniaga?
Hata kupigaje simu una kitu? Afu mabigi mbona mpogo serious wewe? Wewe kulipa hela umeme wewe? Akupigie simu wewe nani? Eh? Nisikilize bwana. Siku nyingine ukija ukigusa ili geti hapa na kuhakikishia nyumba na kuuzia kwa bei ya jumla, sio rejareja. Hii nyumba yangu ipo empty. Kwa hiyo kama unataka kupanga labda uje miezi 6 napiga kwa mzigo. Sikuangalia usoni na kukodishia huku naangalia huku. Miezi 6 napiga. Kama una hela nikupangishie uingie ndani. Kama huna ndazimu. Kama mtaki kujituma basi sisi tutajituma kwa ajili yenu. Kuja kukutakuta nyumba za watu zimetulia, mataka mseleleke tuna maboksi mwenda azimu.
Vipi? Mbona umekaa nje wewe mwenyewe peke yako?
Nimechoka kukaa ndani, nimeamua nije kupunga hewa hapa nje.
Vizuri. Ila kuna jambo nimekaa nimewaza na nikawazua. Inaweza ikawa njia bora sana kwangu mimi na wewe. Unajua katika hii dunia kuna matatizo mengi sana. Yaani kuna mengine ya kujitakia na mengine ya kupangiwa. Sasa nimeona ni bora nitumie njia nzuri sana kwangu mimi. Huenda ikanisaidia mimi pamoja na wewe. Nimewaza bora nikupeleke kituo cha polisi ama serikali za mitaa, kwa sababu tumekaa mimi na wewe kwa muda mfupi sana. Simjui ndugu yako wala simjui mtu yoyote. Unaweza kupata shida ndani kwangu alafu nisipajue pa kukupeleka. Nazungumza hivi si kwa ubaya. Yote mimi ni kujilinda tu na wewe kukuweka sehemu ya usalama zaidi.
Sasa mimi nitaenda wapi? Na unajua sina sehemu yoyote nyingine ya kwenda.
Ni kweli, na ndio maana nikakwambia ni bora nikupeleke polisi ama serikali za mitaa. Huenda wao wakawa na ufafanuzi mkubwa zaidi ya mimi. Alafu usiwe hivyo, mimi bado niko na wewe, nitaendelea kupambana mpaka kuhakikisha ndugu zako umewapata. Ila sasa naona shida inaweza ikatokea nyumbani kwangu, ni bora nitafute njia mbadala ya wewe kuendelea kuishi vizuri. Usiwe mnyonge.
Wema, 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 nilifanya kwa huruma, nilitoa kwa roho.
Nahakikisha nitakuangalia mpaka mwisho wake, na siwezi kukutupa. Hata kama utaenda huko sehemu zote, mimi nitakuangalia. Kuanzia huduma yoyote ile, mimi nitakuhudumia, wala usijali mamangu.
Nikabeba mzigo wao kama ni wangu mwenyewe, lakini waliporudi nguvu wakasahau nilikotoka.
Kwani Kwanza nitangulize samahani, samahani kwa kuchukua muda wako. Lakini jambo la pili, nina rafiki yangu mmoja ambaye na wewe pia ni rafiki yako. Kuna jambo amenieleza, jambo ambalo muda mrefu sisi lilikuwa linatuumiza kichwa sana. Misa, kuna mdada unaishi naye nyumbani kwako. Huyo mdada sio mkeo, na inasemekana ya kwamba ulimgonga kwa bahati mbaya, sababu bibi alipoteza fahamu na ukashindwa wapi pa kumpeleka. Mwanamke uliyekuwa naye nyumbani kwako, mimi ni mwanamke wa rafiki yangu, tena rafiki yangu wa karibu sana, na muda mrefu sana jamaa amekosa amani kabisa, amehangaika kwa kitambo kirefu sana kumtafuta mwanamke wake bila mafanikio. Lakini na sisi pia hatukumtupa, tulihangaika kwa pamoja, mimi pamoja na dada yake rafiki yangu, kuhakikisha kwamba tunampata bila mafanikio. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nilikutana na rafiki yangu wa muda mrefu, yeye ndo aliyeweza kuja kurahisisha haya mambo. Alinieleza baada ya mimi kumwambia kwamba kuna mtu tunamtafuta, akaniambia mbona huyu binti yupo kwa rafiki yangu mimi. Aisee, nilishukuru sana na nikushukuru pia, kwa maana dunia sasa hivi imeharibika, dunia sasa hivi imebadilika sana. Unaweza kukuta mtu anaweza akamchukua mtu wa namna hiyo akamfanyia mambo ya ajabu, lakini nashukuru nimepata taarifa zako, umeweza kuishi naye vizuri tu kama mtu ambaye unamfahamu. Brother, mimi nikuombe tu, naomba sasa ufike wakati yule bibi yetu mkabidhi, tumrudishe kwa mume wake.
Kwanza mimi nitangulize shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anayepanga alafu yeye ndiye anayepangua. Yes, huyo mwanamke yupo nyumbani kwangu, na siku zote sana nilikuwa najaribu kutafuta ndugu zake na wala sikupata mafanikio ya aina yoyote yale, ila Mwenyezi Mungu amenionyesha njia. Hata hivyo nilikuwa na mpango wa kumpeleka kituo cha polisi ama serikali za mtaa, kwa sababu naweza nikampoteza alafu nitaambia nini mimi serikali? Mfano sasa kafa ndani, ila yote ni hofu tu kama binadamu, ila mimi sina shida. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote mkiweza kuja kumchukua, njoeni, karibuni sana.
Ashukuriwe Mungu kiukweli kwenye hilo. Na kama namuona rafiki yangu kiasi ambacho atafurahi baada ya kumuona mkewe. Asante Mungu. Basi haina shida, bila kupoteza muda, mimi nafikiri tulifanya hili zoezi la hawa wawili wapendanao kuwakutanisha.
Sawa.
Junior mdogo wangu, kama unavyoona maisha yamekuwa magumu sana, madanga wamekata, nyota yangu si imefifia, si kuna watu wamenijambia jambia, sielewi. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nimewaza sana, kuna majibu nimepata. Ninavyoona turudi kijijini.
Sister, kurudi bushi? Mimi nitaanzaje kurudi bushi kati kuna michongo yangu kibao ambayo naisikilizia bado hajatiki. Mimi nitaanzaje kurudi bushi? Sister, sasa hapo kwenye moja na mbili utakuwa umefeli.
Junior, hapo alikuwa anaishi kwa sababu ya nani?
Kwa sababu yako.
Sasa mimi ndo nimesema tunaondoka, tunaenda kijijini. Utake usitake utaondoka. Na hii iwe siri yangu mimi na wewe. Babu wa nyumba asije akajua. Sasa tunaenda tunapanga vitu vyetu, mabegi yetu, tunatoroka. Tunaenda kwa shoga yangu Mbezi. Asubuhi ikifika tutapanda gari la kwenda kijijini. Tunamtoroka babu mwenye nyumba. Ananidai pesa nyingi sana. Kwa hiyo mdogo wangu jiandae. Usiku tunatoroka, tunamtoroka babu mwenye nyumba asijue.
Kwa sababu mimi sina pesa za kumpa, na alisema kabla sijalipa mkataba huu inatakiwa nilipe hela za nyuma ndio nije nilipe mkataba unaokuja. Mimi nadaiwa sana mdogo wangu, nitafungwa kwa sababu ya madeni na mimi pesa sina, itabidi turudi tu kijijini.
Nashukuru Mungu sana kwa kipindi kigumu hichi tulivyoishi mimi na wewe. Kila siku nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu sana, hata kidogo nijaribu kuwaona ndugu zako tu. Hakika Mungu amesikia kilio changu, ndugu zako wamepatikana. Naona ni bora nikupeleke nyumbani kwenu ili ukaendelee kuishi na maisha yako na mumeo. Nimeambiwa kila kitu kuhusu wewe. Unaishi na mume pamoja na wifi yako.
Mume?
Ndio. Wewe una mume na mume wako kila siku alikuwa anakutafuta wewe na hajapata mafanikio ya aina yoyote yale. Ila mimi kuna mtu nimekutana naye anakujua vizuri sana wewe, naye ni shemeji yako. Amenionyesha kila aina ya uthibitisho. Kwa hiyo mimi naona ni vyema kurudi kwa mumeo, wewe ndio kaanze maisha yako, kwa sababu mume wako anakupenda sana, na kwa historia niliyoipata nyote mko mnapendana. Kwa hiyo usije karibu ndoto za mtu mwingine.
Asa mimi nitaanzaje? Na unajua nishaanza kukupenda wewe tayari.
Sawa, lakini kumbuka wewe una mume na umeolewa wewe kwa ndoa halali kabisa, na mimi siwezi kufanya hicho kitu hata siku moja, siwezi. Yaani kwetu sisi ni dhambi.
Laiti ningejua ni mateso, ningelinda moyo wangu mapema. Yeah.
Oh, karibuni sana.
Asante sana. Asante.
Naona umekuja na mgeni. Ni shemeji nini?
Huyu ni dada wa yule nilokuambia rafiki yangu ambaye anamtafuta mke wake. Ndio dada yake huyu.
Oh.
Yeah.
Karibu sana dada.
Asante.
Jisikie kama uko nyumbani.
Nashukuru.
Ngoja basi nimshtue.
Asante.
Nilitoa bila masharti kwa jina la ubinadamu. Sikujua wema wangu ungenigeuka kuwa jeraha la moyo. Nilitoa bila kuhesabu, sikupima maumivu. Nilitona binadamu, nikachagua huruma. Nilifungua mikono yangu, sio kwa kutafuta sifa. Nilitoa kwa moyo safi, nikajifunza maana ya dunia. Waliona wema wangu kama udhaifu moyoni, wakanigeuza.
Ni kina nani hao?
Aha. Huyu ni rafiki wa mume wako na huyu ni wifi yako, ni mdogo wake na mumeo. Nilikutana na kaka hapa before, alinieleza kila kitu, na ndio maana siku ya kwanza nilikufuata nikakwambia nimekutana na mtu ambaye anakufahamu fika na anajua mumeo anaishi wapi na yeye anakujua vizuri sana. Nikaona ni vizuri nije na hapa nyumbani.
Mimi nikutoe wasiwasi. Kwa ufupi ni kwamba mimi ni shemeji yako, naitwa Hadadi na huyu ni wifi yako. Sisi ni muda mrefu sana tulikuwa tunakutafuta bila mafanikio. Bahati nzuri nikakutana na mtu ambaye anafahamiana na huyu bwana. Yeye ndio aliyeniambia kwamba kumbe unaishi kwake huyu bwana. Kwa hivyo nikutoe wasiwasi, unarudi nyumbani kwako, tunakupeleka kwa mume wako, tunakupeleka kwenye kumbukumbu zako. Naamini pindi utakapokuwa umefika nyumbani na ukaona mazingira, kila kitu chako kitarudi. Ondoa wasiwasi.
Pole sana wiki yangu, nimehangaika sana kutafuta wewe.
Sio mnyonge. Mimi nitahakikisha maisha yako yanakuwa sawa tu kama nilivyokuahidi awali. Nashukuru Mungu, daktari amesema vitu vyako vyote viko sawa, yaani hakuna tatizo lolote zaidi ya kumbukumbu tu. Kwa hiyo naamini ukienda nyumbani kila kitu kitakuwa sawa, utaishi na familia yako, mtapendana kama zamani na maisha yote yataendelea. Kwa hiyo nikupe ruksa tu, unaweza kwenda nao.
Kama kuna chochote kile basi unaweza ukachukua ili tuondoke nyumbani sasa.
Usijali, kuwa na amani, kila kitu kiko sawa, hakuna tatizo lolote linaweza likatokea. Sawa.
Sikujua mapenzi ni bahari, nikaogelea bila kujua kina. Moyo wangu uko wazi, nilitoa yote bila kuuliza. Nilikuweka juu kuliko ndoto zangu,
Kaka, mbona kama una safari?
nikajisahau, nikaita mapenzi.
Ya, ninasafiri na safari hii imetokea kwa emergency.
Sikujua mwisho, nilicheka
Unasafiri? Unaenda wapi? Na mbona mimi mdogo wako sijui chochote?
Hata mimi mwenyewe binafsi sijui naelekea wapi, ila ninachokijua mimi nasafiri.
Hii safari inaonekana umekurupuka. Na vipi kuhusu biashara zako? Atasimamia nani?
salama kabla sijakupenda. Leo ni Tash nalia kimya kimya. Kwa nini mapenzi ni moto moyoni? Yanapendeza lakini yanaunguza. Laiti ningejua ni mateso, ningelinda moyo wangu mapema. Yeah.
Mbona begi?
Ni heri umekuja wakati mwafaka, kwa sababu ndio nilikuwa naongea na Tina hapa kuwa nasafiri.
Unasafiri? Safari gani ambayo Tina haijui wala mimi Hadadi sijui? Alafu na kwa nini iwe ghafla hivyo?
Mimi ndo nimeshaamua kuwa nasafiri, kwa sababu siwezi kuendelea kukaa kwenye nyumba. Nikitoka sebuleni namuona Taina, nikitoka nje namuona Taina, nikiingia bafuni namuona Taina. Yaani ni Taina, ni Taina. Siwezi kuendelea kukaa katika nyumba hii, ni bora niende mbali, naweza kidogo nikamsahau katika maisha yangu.
Taina.
Nilitoa bila masharti kwa jina la ubinadamu. Sikujua wema wangu ungenigeuka kuwa jeraha la moyo. Nilitoa bila kuhesabu, sikupima maumivu. Nilitona binadamu, nikachagua huruma. Nilifungua mikono yangu, sio kwa kutafuta sifa. Nilitoa kwa moyo safi, nikajifunza maana ya dunia. Waliona wema wangu kama udhaifu moyoni, wakanigeuza hadithi ya kunilaumu bila kosa. Nilifanya kwa moyo wa kweli, sio kwa macho ya watu, lakini ukweli huu unauma unaponigeuka kimya kimya. Wema, wema, wema ndicho nilichotoa. Wema, wema, wema ndicho nilicholeta. Nilitenda wema, malipo yakawa baya. Nilitenda wema, malipo yakawa chuki. Wema, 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 sikufanya vibaya. Wema, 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 nilifanya kwa huruma. Nilitoa kwa roho bila hila moyoni, lakini dunia imenigeuka maadui. Nilisimama kwa ajili yao wakati hawakuwa na mtu, nikabeba mzigo wao kama ni wangu mwenyewe. Lakini waliporudi nguvu, wakasahau nilikotoka. Upendo ukawakosa na huruma.